Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya sarfa, lakini na kitabu tunachosoma ni Matnul Binai wal Asas. Lakini kule katika grupu letu la Matnul Binai wal Asas, insha Allah tunaendelea vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Darsa lililopita tulisoma kitendo ambacho kimezidi harfi mbili katika harfi za asli, kwa maana infaala yanfailu infialan, mauzunuhu inkasara yankasiru inkisara. Sawa. Kwa hiyo leo tunakwenda kutazama al-auzan, mizani. Yani huu uzani unapokuwa katika hali za namna hii unakwenda katika utaratibu gani? Tunakwenda sawa? Tunaposema infaala, alikubali kufanya, fi lughati al-arabia, katika lugha ya Kiarabu, wazni unapokuja katika hali hii, lahu iddatu maanin, ina maana nyingi. Yani huu uzani unaweza kubeba maana tofauti tofauti. Infaala, sawa. Kwa hiyo infaala fi lughati al-arabia lahu iddatu maanin, ina maana nyingi. Fahuwa yati bimaana taathara, kuna wakati uzani huu unakuja kwa maana ya taathara, amepata athari, yani imefanyika jambo likapatikana athari ya jambo hilo, sawa. Au tafaala, au linawezekana ikaja wazni hii kwa maana ya tafaala, wamefanyiana, yani musharaka baina alithnaini fasaida, yani ushirika baina ya wawili na kuendelea. Inaweza ikaja katika wazni wa hali ya namna hiyo. Lakini huu itafaala inakujaje? Ma shay'in ma, pamoja na kitu maalum, wamefanyiana, huyu anafanya na huyu anafanya. Wakati fulani infaala inaweza ikaja katika wazni, yani wazni huo inawezekana ikaja katika maana hizi. Kama yati bimaana talabbasa bil infial, kama jinsi ambavyo wazni huu infaala unaweza ukaja kwa maana talabbasa, sawa, bil infial, maana ilishikamana au ilivaana matukio, matukio yalivaana, sawa, yalishikana hayo matukio. Katika hali za namna hii inaweza ikaja neno au wazni wa infaala ikawa kwa maana talabbasa bil infiali, sawa, kwa maana yalivaana hayo matukio katika utendaji wake. Kwa hiyo ni vizuri kabisa katika fani ya sarfa uwe mtu unaangalia wazni kwamba namna ulivyokaa. Kwa hiyo ukikuta maneno haya yamekaa katika aya au katika hadithi au maneno ya wana wa vioni, lazima uyatazame kwa ufasaha, ndipo yanaweza yakakupa majibu yaliyo sahihi katika kinachokusudiwa. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Lakini namba moja, inawezekana kitendo hiki infaala kikaja lilmutawaa, sawa, kwa ajili ya mutawaa. Mutawaa ni nini? Ni kukubali athari ya kitu kwa kushikamana na mafuulu wake katika hali hizo, sawa. Qad yakunu mutawaan, inawezekana kitendo kikawa mutawaa infaala, ay yadullu ala istijabati alfi'li, ikijulisha kukubali kwa kitendo. Unaona sawa? Kwa yani wazni huu infaala, kuna wakati unaweza ukaja wazni huu yadullu ala istijabati alfi'li, ikijulisha ya kwamba hapa kuna kukubali kwa kitendo, kimefanyika kitendo kikakubalika, sawa. In jamaa nnasu, Kwa maana wamekusanywa watu wakakubali kukusanyika. Injamaa. Kwa nini? Kwa sababu infaala injamaa. Kwa hiyo ili neno injamaa ni kitendo inatokana na wazni wa infaala. Kwa kuwa wazni huu sasa yadullu ala istijabati lfi'l, kuna wakati inawezekana ikaja kwa ajili ya inajulisha kukubalika kwa kitendo, nimekusanya na wakakubali kukusanyika. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kisarfa, ukitaka kusema nimekusanya watu wakakubali kukusanyika, unasema tu injamatu, nimekusanya watu wakakubali kukusanyika. Yani sarfa ni maneno mafupi yanakuwa na maana ndefu kuliko kinahau. Hapo itabidi sasa utengeneze sentensi. Sawa, jamaatu nasa fajtamaa dhalika nnasu, ndio utasema hivyo kwa yani kinahau, nimekusanya watu na wao wakakubali kukusanyika. Sawa, lakini kisarfa unasema tu injamaatu nasa, yani nimewakusanya watu na wakakubali kukusanyika. Sawa, kwa hiyo tunakwenda hivyo. Sawa, mathal, mfano kusema kasartuhu fankasara. Sawa, maana yake kasartuhu, nimekivunja, fankasara, kikakubali kuvunjika. In kasara, kimekubali kuvunjika. Kwa sababu gani? Kumeingia annunu lilmutawaa, kwa maana imeingia nuni ambayo kanuni ya nuni hiyo inaonyesha mutawaa, kukubali. Tadullu ala istijabati lfiili, inajulisha ya kwamba kitendo kimekubali kufanyika. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo tunaposema inkasara aslul kalima, kasara, hadha fi'lu thulathi lmujarradi fazida fi awwalihi annunu lilmutawati dalatu ala istijabati lfi'li fasara nakasara. Thumma uskinat nunu lilmutawati litamami binai lwazni fasara nkasara. Sawa. Fazida fi awwalihi alhamzatu lilwasli linnutuqi bisukuni fasara inkasara yankasiru inkisaran mauzunuhu infaala yanfailu infialan. Tunaona sawa? Haya, kwa hiyo tumeona hii ni nunu lilmutawatu dalatu alayhi ala istijabati lfiili. Sawa. Kwa hiyo ni nuni ya mutawa, lakini inajulisha nini? Kwa maana kitendo kimefanya, kimekubalika katika hali hizo. Tunakwenda sawa? Lakini kuna wakati inawezekana ikaja infaala yadullu ala qubuli athari lfiili, yenyewe inachofanya inajulisha kukubalika athari ya tendo lenyewe, inajulisha kukubalika athari ya tendo lenyewe. Sawa. Ai alistijabatu la kukubalika kwa tendo, wataathuru bihi, na kuathirika katika tendo lenyewe. Sawaan kana dhalika taathuran nafsiyan, sawasawa hii kama itakuwa ni taathuran nafsiya, kwa maana ni athari ya kinini, kinafsi au jasadiyan, au ya kimwili. Tunaona sawa? Kwa mfano unaona hizi mutawa, kuna mutawa hii ya nuni na kuna mutawa ya te. Ikiwa mutawa ya te inazidi baina fe na aini, sawa, baina mfano ijtama, ittaqa, sawa, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha, tunaona ile neno ittaqullaha, sawa. Tunaposema neno ittaqu, hii ni mutawa kwa sababu imezidi katikati yake nini? Attau lilmutawa, ambao ni mlango wa pili tutauona baada ya huu, sawa. Sasa inapozidi ile inazidi kwa hali gani? Liistijabati lfiili lahu wa taathuru bihi, sawa, kwa ajili ya kukubalika kile kitendo na kiwete athari, imma jasadiyan au nafsiyan, imma athari itakuwa ya kinafsi au ya kimwili. Je, mcha Mungu anakuwaje? Mcha Mungu unamtafsirije? Yaani ukitaka kumjua mcha Mungu unamtafsirije? Manake unaanza jasadiyan, mwili unaonyesha, unasema sasa huyu ni mcha Mungu. Lakini nafsiyan, na matendo nayo yanaonyesha huyu ni nani. Ndio neno likaja ittaqu, ikaingia attau lilmutawaa. Kwa nini? Kwa sababu liistijabati lahu wataathuru, sawa, kwa ajili ya kutengeneza istijaba, kukubalika kwa tendo, lakini hilo tendo lenyewe lazima liache athari.
Ukiona mtu anakuamini mcha Mungu alafu anatukana sana, muongo huyo, kwenye ucha Mungu hayumo. Mimi ni mcha Mungu anaiba sana, muongo huyo. Mimi ni mcha Mungu anadhuru watu, muongo huyo. Mimi ni mcha Mungu anazini sana, muongo huyo. Kwenye ucha Mungu hayupo, bali ana maneno yanayotamka yeye ni, lakini kumbe sio. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo lazima unapotazama hizi uwe makini sana katika kutazama majengeo ya kitendo na zile maani zake zinapokwenda katika hali za aina kadha, sawa? Kwa hiyo leo tutakwenda kuishia hapa, lakini darsa lijalo tutakwenda kuona pia hili jengeo linakuwa na maana gani zingine. Ina maana nyingi kidogo, tutaandika baadhi ya maani, alafu inshallah na wewe utakuwa ni mtu ambaye unajaribu kufanya vipimo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo ni vema haya mambo kuhifadhi, kuweka kichwani. Alilmu bima hufidha, ilmu ni kile kilichohifadhiwa, sawa? Achaneni na haya mambo ya akili mnemba. Siku hizi watu hawahifadhi tena katika vichwa vyao, wanatumia masimu hayo ndio wanahifadhi masomo yake. Hawezi kutoa fatawa mpaka afungue simu au mpaka afungue laptop yake, ndio anatoa fatawa, ndio shekhe mkubwa huyo. Lazima vitu viweke humu. Pale katika hiyo simu yako ni sehemu ya kujikumbusha tu, kama umesahau unafungua unajikumbusha, alafu mambo yanaendelea. Sasa siku hizi shekhe ni simu, shekhe sio mtu tena sasa hivi ni simu au laptop. Ukimuuliza swali ana Google, anatafuta majibu, alafu anakuja shekhe yeye. Shida yetu ndo tuko hapo sasa hivi, watu hawasomi tena, yani akishajua tu mtu kusoma Kiarabu chake akaweza kutafsiri maneno mawili matatu, umwambii kitu, mufti. Ndio maana humu tuna mamufti wengi kweli, wanafutu kweli kweli. Kuna hizo fatawa zingine ukizisikia mpaka unachanganyikiwa, unasema huyu mtu kaegemea wapi katika fatawa hii? Alafu analazimisha ile fatawa yake kuwa ndio nini, ndio maneno ya Mungu na ndio Mungu anataka hivyo. Hii ni hatari. Kwa lazima tuwe makini, tutazame maneno. Ndio maana kuna maneno yale yanasema umirna bitibai, tumeamrishwa bitibai. Sasa mtu anatafsiri tumeamrishwa kufuata sisi, sio kweli. Alitibau sio kufuata. Kwa mujibu wa sarfa, alitibau imeingia tau lilmutawa, manake tumeamrishwa kusoma tujue na tufate tunachokijua, sio jifatie fatie tu kwa sababu kasema basi basi nawe anakurupuka. Kwa hiyo ule sio uelewa wa Mungu wala sio wa Mtume. Na wewe kama mmoja katika Waislamu una akili yako timamu, sio kasema tu basi basi, hamna mwingine wa kuingiza neno hapa, basi tu basi, si mtu kama wewe tu rafiki yangu eh? Lazima ifike wakati na wewe uone kasema basi, mashallah, juhudi zake. Lakini je, hiyo juhudi zake ndio alichotaka Mungu, alichotaka Mtume? Usipokubaliana na baadhi, wewe mtu wa motoni, hujui dini, hujui kusoma. Ndio shida ya wenzetu iko hapo. Mawazo ya baadhi ndio hekima, ndio nini, hukumu yenyewe, ndio sheria yenyewe. Ukimwambia haya mawazo ni ya kwake yeye, na mimi kama mwanadamu na akili timamu, katika aya hiyo hiyo na hadithi hiyo hiyo mimi nimeona hivi, wewe hujui dini, wewe hukusoma, huna elimu, unawezaje wewe kumkosoa Bazi? Sasa Bazi ni nani? Si mtu tu kama watu wengine eh? Sasa shida ndio inakuja hapo. Umirna bitibai, tumeamrishwa kusoma, tujue, baada ya kusoma tufate tunachokijua, sio fatafata tu unakuwa muqallid. Manake muqallid ni mtu ambaye anafata bila kuelewa. Yani yeye akiambiwa hivi anakwenda tu, akiambiwa vile anakwenda tu, yani yeye iko hivyo, yani ni kama vile bendera. Usiwe muqallid, lazima uwe ni mtu ambaye hoji, uliza hii vipi, hiki kadha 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 kadha, na we mwenyewe pia tumia na akili yako, utabaini mambo vizuri kabisa. Usifungwe, yani ndo maana yake. Kuna watu tunafungwa akili, ujue unafungwa akili bwana. Hakuna watu wenye ilmu ila ni watu fulani tu au tu, huku ni kufungwa akili. Hakuna watu wanayejua dini ila ni ao tu, huku ni kufungwa akili. Hakuna watu waliosoma ila ni ao tu, huku ni kufungwa akili. Bali inatakiwa ujue kabisa hakuna, yani katika sehemu zote kuna watu wenye maarifa, wenye ilmu na watu wamesoma.
Kwa hiyo kukhtilafiana mitazamo haina maana kwamba mtazamo wa shekhe wako ndio mtazamo sahihi tu. Mtazamo wa mashekhe wengine ni mitazamo ya watu wa motoni. Shida ndio tulikuwa nayo iko hapo. Yaani mtu anataka wale mashekhe wake yeye ndio mashehe sahihi. Kwa hiyo zile fikra za mashekhe wake ndio fikra sawasawa, hazitakiwe kuzikhalifu hizo fikra. Ni tatizo hili katika dini. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Amin.
Katika darasa lijalo tutaendelea hapa. Mwenyezi Mungu atufanyie sahali katika yale ambayo tunayoyaendea. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kulijua tatizo ndiyo nusu ya utatuzi wake. Unaweza kuwa na tatizo katika kazi zako, familia yako, riziki zako, au hata katika mwili wako, na ikawa hujui ipi haswa suluhisho lake au nani umwende akusaidie utatuzi wake. Haya sasa imepatikana na amepatikana.
Pipi ya maajabu ni ya maajabu katika kuondosha machawi. Wewe ambaye unahangaika sana kutafuta kazi huku na kule, pipi ya maajabu hii ni mujarabu sana kuhakikisha inategua tegua matego yale ambayo inawezekana umetegewa, ili mambo yako yasifikie katika malengo. Hivyo kufanya wewe mwanababa kuwa imara zaidi pale nyumbani, kuweza kumtosheleza vizuri mwenzio ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha. Wewe mwanamume, jaribu sasa pipi ya maajabu, mambo yatakwenda sawa sawa.
Uvimbe katika mirija ya uzazi au fuko la uzazi, PID, kansa ya shingo ya uzazi, matatizo ya gesi, maradhi ya pumu, maumivu ya tumbo ya ada, zingizi, chango la kina mama, bawasili, muwasho, maumivu ya mgongo, kiuno, kupotea kwa nuru ya macho, kifua, matatizo ya kutosikia, kutembewa na vitu mwilini, ganzi mwilini, mwili kuwaka moto, kuparalyze, sukari, presha, kutopata choo, matatizo ya ngozi, pamoja na matatizo yanayosababishwa na uchawi na mashetani, mapepo na kadhalika. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Kumbuka.
Pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima. Hakikisha kabla hujatumia pipi ya maajabu, kwanza lazima ueleze nini tatizo lako, alafu ndipo tukupe ushauri kwa tatizo hilo. Tumia pipi za maajabu hizi kwa idadi kadhaa, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Furaha sasa tunakwenda kufurahi, faraja sasa tunakwenda kufarjika katika mazingira kama haya. Sasa unasubiri nini? Pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima.